Wote walioshiriki mapambano walikamatwa kutoka sehemu mbalimbali za mkoa wa Ruvuma kwa nyakati tofauti kuanzia mwezi Novemba mwaka 1905 hadi Februari mwaka 1906 na kuwekwa gerezani kungojea siku ya unyongaji. Kaburi kubwa lilichimbwa mwezi mmoja kabla. Wafungwa walifanya kazi hiyo. Zilisimikwa nguzo ndefu mbili na kuwekwa mwamba mkubwa juu ya nguzo hizo. Vitanzi vinne vya kamba vilifungwa katika mwamba huo. Chini ya mwamba huo mkubwa zilisimikwa nguzo fupi nne. Juu ya hizo nguzo fupi, nguzo mbili ziliwekewa mwamba juu ambao uliwekwa juu ya miamba midogo miwili na kuwasimamisha wanyongwa chini ya mwamba wenye vitanzi vinne uliotundikwa juu ya nguzo ndefu mbili. Siku hiyo watu wengi waliletwa eneo la unyongaji kusudi waone unyongaji ulivyokuwa unafanyika. Kabla ya kunyongwa, wengine walibatizwa. Wanyongaji waliletewa penye unyongaji, kila mnyongaji akiwa amefungwa minyororo shingoni, ambapo umefungwa katika mnyororo mkuu wa wote. Wafungwa hao walivishwa kishuka kiunoni ili kufunika usoni. Walifungwa kitambaa chekundu ili wasione. Mikono ilifungwa kwa nyuma mgongoni. Walinyongwa wanne walisimamishwa juu ya ubao ulio juu ya nguzo fupi chini ya mwamba wenye vitanzi vinne baada ya kuwafungua kutoka kwenye mnyororo mkubwa. Wanyongwa walivishwa kupachikwa vitanzi shingoni, kila kitanzi kwa mnyongo wake. Askari wa kikoloni alisukuma ama kufyatua ule ubao uliosimama wanyongwa. Hapo miili ya wanyongwa ilianza kuning'inia vitanzini hadi kukata roho. Waliondoa maiti toka vitanzini na kuweka au kurunda maiti pembeni. Polisi alikuwa akitundika wanne wanne kila safari. Siku ya kwanza walinyongwa 40, kisha walizikwa na kulazwa kiubavu ubavu katika kaburi ama shimo kubwa la pamoja iliyo makumbusho ya Majimaji. Naomba.